Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi nchini. Hapa tukienda kuongelea Simba dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo ulitarajiwa kufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, lakini kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli ameweza kuthibitisha kwamba wao hawatocheza mchezo wa Simba kwa sababu Yanga tayari wameshacheza mchezo huo tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Ifahamike tarehe 8 mwaka 2021 ni tarehe ambayo mchezo wa Simba na Yanga ulitakiwa uchezeke, lakini mchezo huo uliweza kusogezwa mbele kutokana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuupeleka kwa sababu ambazo hazikuweza kutajwa. Lakini kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga kupitia kwa afisa habari siku ya jana waliweza kufunguka maneno mazito kuelekea katika michezo yao ya Vodacom Premier League iliyobakia. Lakini tumeweza kushuhudia Yanga mpaka sasa wamebakiwa na michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara, na siku ya Jumapili watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya soka ya African Lyon. Lakini kupitia kwa afisa habari akifunguka maneno mazito kuelekea katika mchezo huo wa kirafiki, ameweza kuthibitisha timu ya soka ya Yanga imebakiza mechi 4 na si 5 kama watu wengi wanavyodhania, kwa sababu ukiweka 5 ni mchezo wa Simba Sports Club. Lakini Yanga ifahamike kwanza michezo yao ya mwezi wa 6, basi watacheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tarehe 20 Yanga watacheza uwanja wa Mkapa dhidi ya Mwadui tarehe 20 ya mwezi wa 6, na Yanga baada ya kucheza na Mwadui watakuja kucheza na Ihefu, na baada ya kucheza na Ihefu Yanga watacheza na Dodoma Jiji kama wao ratiba yao inavyosema. Lakini baada ya kutoka Mwadui Yanga ingetakiwa wafuatie kucheza na Simba Sports Club tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Lakini kupitia kwa afisa habari Hassan Bumbuli akifunguka siku ya jana ameweza kuthibitisha kusema kwamba Yanga wao hawatocheza mchezo wa Simba kwa sababu tayari mchezo wao umeshamalizika tarehe 8 ya mwezi wa 5. Mchezo huo uliweza kuahirishwa kwa sababu ambazo hazikuweza kutajwa mpaka sasa. Tumeelekea sakata hilo limeweza kujadiliwa mpaka bungeni na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iliweza kuulizwa itoe majibu kuhusiana na watu ambao waliweza kutoa viingilio vyao kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu watu walishalipia, watu walishakaa uwanjani, watu waliweza kusafiri kutoka mikoani, lakini mechi mwisho wa siku ikaweza kuahirishwa. Na baada ya hapo timu ya soka ya Yanga wao waliweza kuingia uwanjani saa 11 kama ratiba ya awali ilivyokuwa ikisema, lakini Simba wao walipeleka timu saa 1 jioni kutokana na CAF, kutokana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuahirisha mechi hiyo na kuisogeza mbele kidogo. Lakini Yanga baada ya kuondoka hawakurudi uwanjani tena, na baada ya hapo Yanga wakawa wanadai kwamba tayari wameshacheza mechi, huku Simba wao wakifuata ratiba ilivyokuwa inavyosema. Lakini siku ya jana afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga ameweza kuthibitisha Yanga imebakiwa na mechi 4 tu za ligi kuu Tanzania bara, si 5 kama watu wengi wanavyodhania. Lakini tusubirie tuone hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 nini kitakatokea katika dimba la Mkapa, kwa sababu ukiangalia timu hizi zote ni timu za watani wa jadi. Huenda hii ikawa ni mbinu mojawapo ya kuwaweka Simba kutokuwa makini na mchezo huu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu ukiangalia timu ya soka ya Simba na Yanga ni timu ambazo kila moja inatafuta mbinu ya kumfunga mpinzani wake, lakini Yanga wameweza kuthibitisha hawatopeleka timu hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 7 kwa sababu mechi yao wameshaimaliza tarehe 8. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Dondosha maoni yako kwa kile alichokisema Yanga, wewe unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.